교회에서 보면 거듭났다라는 표현을 많이 듣게 됩니다.
Makanisani unasikia maneno kuzaliwa mara ya pili mara nyingi.
거듭남이라는 것은 중생, rebirth, 새롭게 태어난다는 의미지요.
Kuzaliwa mara ya pili kunamaanisha wokovu, kunamaanisha kuzaliwa upya.
다시 말해 거듭남이란 주님을 영접하여 구원받았다는 뜻으로 하나님의 은혜입니다.
Kwa maneno mengine, ni neema ya Mungu ya kumpokea Bwana na kuokolewa. Ni zawadi ya upendo ambao Mungu ametupa bila masharti.
하나님께서 조건 없이 우리에게 주신 사랑의 선물이지요.
Basi ni aina gani ya maisha Wakristo waliopokea zawadi hii wanapaswa kuishi?
그렇다면 이 선물을 받은 크리스천들은 어떤 삶을 살아야 하는 것일까요?
Hebu tuangalie maana ya kuzaliwa upya kupitia kipindi cha leo cha Biblia pekee.
오늘 Only Bible을 통해 거듭남에 대하여 함께 알아보겠습니다. 요한복음 3장 3절부터 8절.
Yohana 3 mstari wa 3 hadi wa 8, Yesu akamjibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
예수께서 대답하여 가라사대 진실로 진실로 네게 이르노니 사람이 거듭나지 아니하면 하나님 나라를 볼 수 없느니라.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
니고데모가 가로되 사람이 늙으면 어떻게 날 수 있사리나이까?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
두 번째 모태에 들어갔다가 날 수 있사리나이까? 예수께서 대답하시되 진실로 진실로 네게 이르노니 사람이 물과 성령으로 나지 아니하면 하나님 나라에 들어갈 수 없느니라.
Yesu akamjibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa na Roho ni roho.
육으로 난 것은 육이요 성령으로 난 것은 영이니 내가 네게 거듭나야 하겠다 하는 말을 기이히 여기지 말라.
Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
바람이 임의로 불매 네가 그 소리를 들어도 어디서 오며 어디로 가는지 알지 못하나니 성령으로 난 사람은 다 이러하니라.
Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Ndivyo ilivyo katika kila mtu aliyezaliwa na Roho.
바리새인들은 모세의 율법을 철저히 지키고 조상 대대로 내려오는 전통을 소중히 여겼습니다.
Mafarisayo walizingatia sheria sana ya Musa na kudhamini mila za mababu zao.
그들은 부활과 천사와 종말론 그리고 메시아가 오신다는 것을 믿었고 나름대로 하나님을 잘 믿는다는 이스라엘의 지도층이었습니다.
Waliamini katika ufufuo, malaika, mwisho wa wakati na ujio wa Masihi. Kama viongozi wa Israeli walilenga kumfuata Mungu kwa uaminifu. Hata hivyo, Yesu aliwakemea vikali akisema, ole wenu.
그런데 예수님께서는 이들을 향해 화 있을지저라고 호되게 책망하시지요.
Ingawa walionekana watakatifu kwa nje, mioyo yao ilijaa tamaa na ufisadi kama makaburi yaliyochongwa meupe.
겉모습은 거룩하시하나 속마음은 탐욕과 방탕으로 가득하여 색칠한 무덤 같았기 때문입니다.
Ingawa walifundisha neno la Mungu, walishindwa kuelewa ukweli wa Yesu.
그들은 하나님 말씀을 가르치는 위치에 있었음에도 예수님이 전파하시는 진리를 깨닫지 못하고 오히려 예수님을 배척하며 죽이고자 했습니다.
Badala yake walimkataa na kutaka kumuua. Lakini Nikodemo alikuwa Mfarisayo mwenye moyo wa kweli na mwema.
반면 니고데모는 바리새인이지만 선한 중심을 소유하고 있었습니다.
Katika Yohana 3 mstari wa 2, Nikodemo anatambua kwamba Yesu lazima ametoka kwa Mungu kwa kushuhudia kazi ya miujiza yake.
요한복음 3장 2절에 예수님이 행하시는 기사와 표적을 보면서 하나님께로부터 오신 분이라 여긴 것만 봐도 알 수 있지요.
Alikuwa mwanachama wa Sanhedrini, baraza kuu la Kiyahudi, na mtu wa hadhi ya juu kijamii mwenye nguvu nyingi, mali na umaarufu.
그는 유대 최고 회의 기관인 산헤드린 의 의원으로 사회적으로는 최고의 권력과 부와 명성을 가진 상류층 인사였습니다. 율법에 정통하고 철저히 지키는 그였지만 날이 갈수록 진리에 향한 갈급함은 더해갔습니다.
Ingawa alikuwa na ujuzi mkubwa wa sheria na alifuata kwa bidii, shauku yake ya kutafuta ukweli ilikuwa zaidi kadri muda ulivyopita.
그에게 기사와 표적을 행하며 복음을 전하시는 예수님은 여느 사람과 달라 보였습니다.
Kwake Yesu ambaye alifanya miujiza na kuhubiri Injili alionekana tofauti na wanadamu wa kawaida.
선포하시는 모든 말씀이 확신에 찬 진리의 말씀이고 그분의 가르침 속에서 알 수 없는 권세가 느껴졌습니다.
Kila neno alilotamka Yesu lilijaa ukweli na mamlaka isiyoelezeka ilionekana katika mafundisho yake.
그는 한밤중에 사람들의 눈을 피해 예수님을 찾아갑니다.
Nikodemo alimtembelea Yesu usiku ili asionekane na wengine, kwa sababu aliogopa macho ya wale waliomzunguka.
주변 사람들의 이목이 두려웠기 때문이지요. 그랬던 그가 예수님을 만난 뒤에는 180도 변화합니다.
Baada ya kukutana na Yesu, Nikodemo alipitia mabadiliko makubwa.
예수님을 비방하는 바리새인들 앞에서 우리 율법은 사람의 말을 듣고 그 행한 것을 알기 전에 판결하느냐 하며 예수님을 옹호합니다.
Alimtetea Yesu mbele ya Mafarisayo akisema, je, sheria yetu inamhukumu mtu bila kwanza kumsikiliza na kujua matendo yake? Kauli kama hiyo haikuwa rahisi kwa viongozi wa Kiyahudi kutoa.
이러한 발언은 유대 관원으로서는 결코 쉬운 일이 아닙니다.
Ilikuwa na hatari ya kumpotezea nafasi yake na kukabiliana na mateso.
자칫 직위를 박탈당하고 박해받을 수도 있기 때문입니다.
Hata hivyo, utetezi wake ulionyesha kina cha ukweli wake, imani yake thabiti kwa Yesu.
그럼에도 예수님을 옹호하는 것은 니고데모가 얼마나 진실하며 예수님에 대한 확고한 믿음을 가지고 있었는지를 알려줍니다. 요한복음 19장 39절 40절에 보면 예수님이 십자가 끌려가 당하여 운명하셨을 때 몰약과 침향 섞은 것을 가지고 와서 장사하신 것만 보아도 알 수 있지요.
Katika Yohana 19:39 hadi 40, Yesu aliposulubiwa na kufa, Nikodemo alileta mchanganyiko wa manemane na mafuta ya aloes kumzika. Nikodemo alipatana na Yesu na kukiri kwa heshima, Rabi, tunajua kwamba wewe ni mwalimu ambaye ametoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara unazozifanya kama Mungu hakuwa pamoja naye.
니고데모는 예수님을 만나 랍비여, 우리가 당신은 하나님께로서 오신 선생인 줄 아나이다. 하나님이 함께 하시지 아니하시면 당신이 행하시는 이 표적을 아무라도 할 수 없음이니이다 라고 존경의 의미를 담아 고백하였습니다. 예수님이 죽은 사람을 살리고 소경의 눈을 뜨게 하며 벙어리를 말하게 하고 걷지 못하는 자를 걷게 하는 등 사람으로서는 할 수 없는 놀라운 권능을 행하는 것을 보고 선한 양심 속에 하늘에서 오신 분이라 생각한 것입니다.
Alishuhudia Yesu akifanya miujiza, kufufua wafu, kufungua vipofu macho, kuwawezesha bubu kuzungumza na kuwawezesha viwete kutembea. Kazi zote za ajabu ambazo hakuna binadamu angeweza kufanya. Dhamiri yake njema ilimfanya aamini kwamba Yesu ametoka mbinguni.
그런데 니고데모의 고백을 들으신 예수님은 내 말이 옳다고 하신 것이 아니었습니다.
Hata hivyo, Yesu aliposikia kukiri kwa Nikodemo, hakumjibu kwa kusema, umesema kweli.
요한복음 3장에 예수님과 니고데모의 대화가 기록되어 있습니다.
Yohana sura ya 3 inarekodi mazungumzo yao ili kuyatafakari.
요한복음 3장 3절 말씀 보시겠습니다.
Hebu tuangalie Yohana 3 mstari wa 3.
예수께서 대답하여 가라사대 진실로 진실로 네게 이르노니 사람이 거듭나지 아니하면 하나님 나라를 볼 수 없으니라 말씀하십니다.
Yesu akamjibu na kumwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hii ilikuwa kumwamsha Nikodemo mwenye kiu ya kiroho, lakini Nikodemo hakuweza kuelewa maana ya maneno ya Yesu.
이는 영적으로 갈급한 니고데모를 깨우쳐 주기 위함이었고요. 니고데모는 예수님의 말씀이 무슨 뜻인지 이해할 수 없었습니다.
Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni, lakini mtu awezaje kuzaliwa mara ya pili?
사람이 거듭나지 아니하면 하나님 나라를 볼 수 없다니 어떻게 사람이 두 번 태어날 수 있단 말인가?
Nikodemo akajibu katika Yohana 3 mstari wa 4 akiuliza,
그러니 니고데모는 이어지는 요한복음 3장 4절에 사람이 늙으면 어떻게 날 수 있사옵나이까?
awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
두 번째 모태에 들어갔다가 날 수 있사옵나이까?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
라고 되물었습니다. 사람이 한번 태어나면 다시 어머니 뱃속에 들어갈 수 없음은 자명한 사실이지만 영적으로 예수님의 말씀을 깨우치지 못하니 이러한 엉뚱한 질문을 할 수밖에 없었습니다.
Ni kweli kwamba mtu akishazaliwa hawezi kuingia tena tumboni mwa mama yake. Lakini Nikodemo hakuweza kuelewa maana ya kiroho ya Yesu na akauliza swali la moja kwa moja na lenye kueleweka vibaya.
이에 예수님께서는 요한복음 3장 5절부터 7절에 사람이 물과 성령으로 나지 아니하면 하나님 나라에 들어갈 수 없느니라.
Kwa kujibu, Yesu alieleza katika Yohana 3 mstari wa 5 hadi 7. Amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu.
육으로 난 것은 육이요 성령으로 난 것은 영이니 내가 네게 거듭나야 하겠다 하는 말을 기이히 여기지 말라 말씀하십니다.
Kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa na Roho ni roho. Sistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
천국에 들어가려면 누구든지 물과 성령으로 거듭나 영이 다시 살아나야 할 것을 알려주신 것입니다.
Yesu alifundisha kwamba ili kuingia katika ufalme wa Mungu lazima uzaliwe mara ya pili kwa maji na Roho na kufufua roho iliyo ndani yako.
그러면 사람의 영이 어떻게 죽게 되었으며 어떻게 해야 물과 성령으로 다시 살릴 수 있을까요?
Roho ya mtu ilikufa na unaweza kufufuliwa vipi kwa maji na Roho?
첫사람 아담은 흙으로 지어졌지만 생기 곧 하나님의 근본된 능력이 들어가자 영적인 존재가 되었습니다.
Mwanadamu wa kwanza Adam aliumbwa kutoka mavumbini, lakini wakati pumzi ya uhai ya Mungu ilipoingia ndani yake akawa kiumbe wa kiroho.
즉 살아있는 영, 생명이 되었지요.
Kwa maneno mengine, akawa roho iliyo hai.
이렇게 아담의 영이 살아있을 때는 하나님과 항상 교통하며 진리만 공급받았기에 악은 전혀 없었고 죄도 짓지 않았습니다.
Wakati roho ya Adam ilikuwa hai, aliwasiliana na Mungu na kupokea ukweli tu. Kwa hiyo hakuwa na uovu wala dhambi.
하지만 에덴 동산에서 오랜 시간을 살던 아담은 선악과를 먹지 말라는 하나님의 말씀에 불순종하여 범죄함으로 죄의 삯은 사망이라는 영계의 법칙대로 영이 죽고 말았습니다.
Lakini baada ya Adamu kutotii amri ya Mungu kule Edeni na kula kutoka kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya, roho yake ilikufa kulingana na sheria kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Alipoteza mawasiliano na Mungu na kuwa mtu wa mwili.
이렇게 영이 죽자 하나님과 교통이 끊어졌고 육체의 사람으로 전락하고 말았습니다.
Kwa kuwa roho yake ilikuwa imekufa na hakuwa na maarifa ya kiroho kutoka kwa Mungu, alikubali uongo wa shetani na akaanza kufuata tamaa za dunia.
영이 죽어 하나님께 영의 지식을 공급받지 못하게 되자 대신 원수마귀 사단이 심어주는 비진리를 받아들여 세상 정욕을 쫓아 살아가게 된 것입니다.
Adam alifukuzwa kutoka Edeni
그러니 에덴 동산에서 이 땅으로 쫓겨난 아담, 그의 아들 가인은 동생을 살인하는 큰 죄를 지었던 것이지요.
na mwanawe Kaini akatenda dhambi na kumuua kaka yake. Kifo cha roho kinamaanisha kwamba Adam alipotenda dhambi na kupoteza mawasiliano na Mungu, maarifa ya kweli ya roho yaliondoka.
또한 영이 죽었다는 것은 아담이 범죄하여 하나님과의 교통이 끊어지자 진리인 영의 지식이 빠져나가고 비진리가 들어와 영을 꼼짝 못하게 감쌈으로 영이 활동을 못하고 죽은 것처럼 된 상태를 말합니다.
Yasiyo ya kweli yakaingia, yakafunga kabisa roho, yakaifanya bila nguvu na kana kwamba imekufa. Roho ya mwanadamu wa kwanza Adam ilikufa, na wote waliozaliwa kutoka kwake wanadamu huzaliwa na roho iliyokufa,
이처럼 첫사람 아담의 영이 죽음으로 그의 후손인 모든 인류도 영이 죽은 상태로 태어나고 어둠과 탁하다가 지옥에 갈 수밖에 없게 된 거지요.
ili kuishi gizani na kuelekea jehanamu. Lakini Mungu alitoa njia ya kufufua roho iliyokufa na kutoa fursa ya kuingia mbinguni.
그런데 하나님께서는 사람의 죽은 영을 살리고 천국에 들어갈 수 있는 길을 마련해 두셨습니다.
Njia hii ni kumpokea Yesu Kristo na kuzaliwa mara ya pili kwa maji na Roho.
그 길이 바로 예수 그리스도를 영접하여 물과 성령으로 거듭나는 것입니다.
Basi inamaanisha nini kuzaliwa mara ya pili kwa maji?
그러면 사람이 물로 거듭난다는 뜻이 무엇일까요?
Inamaanisha kutenda kulingana na neno la Mungu, kupokea tohara ya moyo na kubadilishwa na kweli.
바로 하나님 말씀대로 행하여 마음의 할례를 받아 진리로 변화되어가는 것을 의미합니다.
Maji yanaashiria maji ya uzima wa milele, neno la Mungu, na kumrejelea Yesu, neno lililofanyika mwili.
물이란 영생수, 곧 진리인 하나님 말씀을 뜻하며 말씀이 육신이 되어 이 땅에 오신 예수님을 가리킵니다.
Yesu alisema katika Yohana 4:14, lakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hatakuwa na kiu kamwe, bali maji atakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji ya kujibubujika uzima wa milele,
요한복음 4장 14절에 예수님께서는 내가 주는 물을 먹는 자는 영원히 목마르지 아니하리니 나의 주는 물은 그 속에서 영생하도록 솟아나는 샘물이 되리라 하시며 영생수에 대해 알려주셨습니다. 물은 갈증을 해소해주고 생명을 유지하며 더러움을 씻어줍니다.
kufichua maji ya uzima wa milele. Maji huzima kiu, huhifadhi uhai na huondoa uchafu.
마찬가지로 하나님 말씀은 마음에 있는 추하고 더러운 악을 씻어냅니다.
Neno la Mungu pia husafisha uchafu na uovu ndani ya moyo.
그러나 눈앞에 물이 있어도 마시지 않으면 갈증을 해소할 수 없고 씻지 않으면 깨끗해질 수 없듯이 영생수인 하나님 말씀을 알아도 지켜 행하지 않으면 아무 소용이 없습니다.
Lakini kama vile maji hayawezi kuzima kiu kama hujayanywa wala kusafisha kama hayajatumiwa, neno la Mungu halina faida isipokuwa kuitii na kuitenda. Tunapotupilia mbali yasiyo ya kweli kama chuki, wivu, hukumu na kushtumu, kama Mungu anavyoamuru, mioyo yetu inaweza kusafishwa.
하지 말라, 버리라 하신 대로 미움, 시기, 판단, 정죄 등 비진리를 버리면 마음이 입니다.
Tunapofuatana na amri zake na kupenda, kutumikia na kutafuta mema ya wengine, ukweli hujaa mioyoni mwetu.
그리고 하라, 지키라 하신 대로 사랑하고 섬기며 상대의 유익을 구하라는 말씀들을 행해 나가면 마음 안에 진리가 채워지지요.
Kuondoa yasiyo ya kweli na kujijaza na kweli ya neno la Mungu kunamaanisha kuzaliwa mara ya pili kwa maji.
이렇게 비진리를 버리고 하나님 말씀이 진리를 채우는 것이 물로 거듭나는 것입니다.
Basi inamaanisha nini kuzaliwa mara ya pili kwa Roho?
그럼 성령으로 거듭난다는 것은 무슨 뜻일까요?
Ili kupokea wokovu, lazima tuzaliwe mara ya pili kwa maji, neno la Mungu na Roho.
우리가 구원을 받으려면 물, 곧 하나님 말씀으로 거듭나야 할 뿐 아니라 성령으로 거듭나야 합니다.
Kwa kumkubali Yesu Kristo na kupokea Roho Mtakatifu, roho iliyokufa inafufuliwa na kuruhusu mabadiliko kuwa viumbe wa kiroho ambao Mungu anatamani.
예수 그리스도를 영접하여 성령을 선물로 받아야 죽은 영이 살아나 하나님께서 원하시는 영의 사람으로 변화될 수 있기 때문입니다.
Roho Mtakatifu msaidizi huja mioyoni mwetu, anafufua roho zetu, anatufanya kuelewa neno la Mungu na kutuongoza kuacha dhambi, kutufanya watu wa kweli na Roho.
보혜사 성령은 우리 마음 안에 오셔서 죽은 영을 살리고 진리의 말씀을 깨달아 죄를 버리도록 도우심으로 진리의 사람, 영의 사람으로 변화시켜 주십니다.
Kwa msaada wa Roho Mtakatifu, roho iliyokufa inafufuliwa, ambayo inamaanisha kuzaliwa mara ya pili kwa Roho.
이렇게 성령의 도우심을 받아 죽은 영이 살아나는 것이 성령으로 거듭나는 것입니다.
Hakuna mtu anayeweza kuingia katika ufalme wa Mungu isipokuwa amezaliwa mara ya pili kwa maji na Roho.
누구든지 물과 성령으로 거듭나지 않으면 하나님의 나라에 들어갈 수 없습니다.
Waefeso 2:8 inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu.
그런데 에베소서 2장 8절에 너희가 그 은혜를 인하여 믿음으로 말미암아 구원을 얻었나니 이것이 너희에게서 난 것이 아니요 하나님의 선물이라 말씀했습니다.
Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hii inamaanisha kwamba kuzaliwa mara ya pili kwa maji na Roho na kupata uzima wa milele ni zawadi zinazotolewa bure kwa upendo wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
즉 사람이 물과 성령으로 거듭날 수 있는 것도 영원한 생명에 이르는 것도 오직 성부, 성자, 성령 삼위일체 하나님의 사랑으로 값없이 주시는 선물인 것입니다.
Tunapaswa kukumbuka neema hii na kuwa na shukrani daima.
우리는 이 은혜를 기억하여 항상 감사해야 합니다.
Hatupaswi kurudi kwa dunia na kuishi katika dhambi baada kumpokea Bwana na kuzaliwa mara ya pili kwa maji na Roho.
혹여 나는 주님을 영접하여 물과 성령으로 거듭났으니 구원받았어 하고 다시 세상을 사랑하거나 죄악 가운데 거하면 안 됩니다.
Tunapaswa kwa bidii kuzaa matunda ya Roho kupitia Roho Mtakatifu.
이제는 힘써 성령으로 영을 낳아야 하지요.
Tunapaswa kuacha dhambi na kubadilishwa kuwa na mioyo ya kweli.
죄악을 벗어버리고 진리의 마음으로 변화되어야 하는 것입니다.
Kisha upendo wa Yesu msalabani unaweza kutujaza kikamilifu na kutuwezesha kupata wokovu mkamilifu.
그럴 때 예수님 십자가의 사랑이 우리 안에 가득함으로 온전한 구원에 이를 수 있는 것입니다.
Ninaomba kwamba Roho Mtakatifu anayeishi ndani yenu aweze kufanya kazi kwa uhuru katika mioyo yenu.
그리하여 여러분 안에 내주하시는 성령님이 마음껏 역사하실 수 있기를 기원합니다.
Hebu niwaombee.
제가 기도하겠습니다.
Baba yetu wa mbinguni, ulimfanya Yesu kuwa Mwokozi wetu, na tulipomkubali ulitupa Roho Mtakatifu anayefufua roho zetu zilizokufa.
좋으신 아버지 하나님, 예수님을 우리의 구세주가 되게 하시고 주님을 구세주로 영접할 때 우리 안에 성령을 선물로 주셔서 죽었던 우리 영을 살리시고 물과 성령으로 거듭나 구원에 이를 수 있도록 축복하심에 감사합니다.
Tunakushukuru kwa kutubariki kuzaliwa mara ya pili kwa maji na Roho na kupokea wokovu.
하지만 구원받음에 만족하고 멈춰있는 것이 아니라 이젠 진리인 하나님의 말씀, 물로 날마다 새로워지게 하시고 우리 안에 내주하신 성령님을 의지하여 영을 낳아가는 진리의 사람으로 변화되는 복된 성도님들 되게 하여 주옵소서.
Tusibakie tu katika kuokolewa, bali tujifanye upya kila siku kupitia ukweli wa neno lako. Tusaidie kumtegemea Roho Mtakatifu ndani yetu kuzaa matunda ya Roho na kubadilishwa kuwa watu wa kweli. Kwa wale ambao bado hawajapokea Roho Mtakatifu, wafungue mioyo yao, waamini na kukubali kwamba Bwana alisamehe dhambi zetu zote sisi wenye dhambi kupitia msalaba.
이 말씀을 듣는 이들 중 혹여 성령을 받지 못한 이들이 있다면 마음은 활짝 열고 내가 죄인일 때 주님이 나를 위해 십자가 구원의 섭리로 내 죄를 사해 주셨음을 믿고 받아들임으로 이제는 우리 마음 안에 성령이 임하시는 참된 복을 받아 누릴 수 있도록 축복하여 주옵소서.
Wabariki wapate kushuhudia baraka ya kweli ya Roho anayeishi ndani yao. Tunakushukuru na kuomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
감사드리며 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.